Yes, mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia nje na nchi yetu ya Tanzania, na ripoti katika mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Busega, na hapa tulipofika ni katika shule ya sekondari Bushigwamhala Secondary School. Shule hii imewezeshwa kujengwa na kanisa la TAG BMCC kwa ushirika na shirika wenza, shirika la Compassion Tanzania, ambao leo rasmi watakwenda kuikabidhi shule hii kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa muda si mfupi, mkuu wa wilaya wa mkoa huu wa Simiyu, mkuu wa wilaya ya Busega atafika hapa rasmi kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa hii shule na rasmi tayari kwa ajili ya kwenda kuanza. Na tayari tumekwisha kuanza kuona wanafunzi tayari wamekwisha kuletwa hapa kwa ajili ya kwenda kuanza sasa kupata elimu katika shule hii. Kama ambavyo nimekuambia imewezeshwa kujengwa na kanisa la TAG BMCC. Kanisa hili linasimamiwa na mchungaji Valentine Mbuke ambaye ni makamu askofu pia wa jimbo la Mwanza Kusini. Na hivyo mtazamaji, tukio hili tutakwenda kukuletea hapa katika mkoa wa Simiyu. Ni kusihi sana uwepo, endelea kufuatilia tukio hili la baraka sana. Kama ambavyo na sasa hivi wanampokea sasa mkuu wa shirika hili la Compassion International, Mheshimiwa Mary, na tayari wataanza sasa, wanaenda sasa kuanza kumtembeza katika madarasa haya ya shule hii ya sekondari, madarasa yaliyojengwa hapa, lakini pia watapita kwenye vyuo vya kisasa kabisa ambavyo vimejengwa, na kuna darasa ambalo pia ndo anawatembeza sasa mkuu wa Compassion akiwa ameshirikiana, akiwa ameambatana na makamu askofu mchungaji Valentine Mbuke pamoja na mke wake na watu wengine ambao wameambatana nao kupita kwenye madarasa haya. Kama ambavyo unaweza kuona ni madarasa mazuri ya kisasa kabisa yakiwa yamejengwa kwa ushirika na shirika hili la Compassion International. Shule hii inaitwa Bushigwamhala Secondary School ambayo imewezeshwa kwa kanisa la BMCC TAG pamoja na shirika wenza shirika la Compassion International, na ambaye ameambatana nao sasa hivi ni mkurugenzi mkuu wa taifa wa shirika hili la Compassion, Mheshimiwa Mary, ambaye atakuwepo pamoja, lakini pia yuko na diwani wa kata hii wakiwa sambamba, wakiwa napita katika madarasa haya. Na serikali pia ya kijiji na yenyewe imeshirikiana kwa sehemu pia kuweza kujenga, kuhakikisha pia ujenzi huu unafika hapa ulipofika. Na kwa hivyo leo watakabidhiwa rasmi shule hii ya sekondari. Kama ambavyo nimekuambia tayari tumekwisha kuona na wanafunzi kadhaa tayari wamekwisha kufika hapa, na hili ninaona ni jambo la baraka na la kipekee sana lililofanyika kwa kanisa hili, lakini pia kama ambavyo pia shirika la Compassion limewawezesha kuweza kupata wahisani ambao wameweza kuwafadhili kuweza kuhakikisha shule hii inakwenda kufanikiwa kujengwa na watoto walioko hapa katika wilaya hii ya Busega katika mkoa huu wa Simiyu wanakwenda kupata elimu stahiki na ya kipekee kabisa. NYTV mtazamaji, tuko hapa kuhakikisha tunakuletea tukio hili ambalo linafanyika hapa, na tayari tuko tunasubiri mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya hii ya Busega, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika tukio hili na yeye ndiye atakayekabidhiwa shule hii tayari kwa ajili ya kwenda Kuanza rasmi masomo kwa wanafunzi walioko hapa katika mkoa huu wa Simiyu, lakini pia katika wilaya hii ya Busega.
Sasa wageni wetu naona
Na mtazamaji wa NY TV, kutoka hapa katika shule hii ya Bushigwamala inayokabidhiwa rasmi kwa serikali, na leo hii mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Busega akiwa anawasili hapa, ambaye ndio mgeni rasmi ambaye atakabidhiwa shule hii leo hii rasmi kwa serikali, na kijiji hiki cha Bushigwamala bila shaka kitakuwa kimenufaika na mradi huu wa shule hii ambayo imejengwa kwa hisani ya kanisa la TAG BSCC chini ya mchungaji Valentine Mbuke pamoja na washirika wenza shirika la Compassion International Tanzania ambao wameshirikiana pamoja na kijiji kuhakikisha shule hii inaweza kupatikana. Ni mgeni rasmi ambaye amewasili hapa, mkuu wa wilaya ya Busega akiwa anawasili hapa tayari kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa shule hii rasmi na tayari kwenda kunufaika na
tuendelee kupiga makofi.
mradi huu wa shule hii ya sekondari ambayo
Vigelegele kina mama.
imejengwa hapa katika mkoa huu wa Simiyu katika wilaya ya Busega katika kijiji hiki cha Bushigwamala.
Ambalo ni wageni kutoka
Karibuni sana, karibuni sana.
kutambulisha kwa wachache.
Nadhani tutambushane jukwani.
Wala tukata twende
Tuwaone.
Hapa nawasalimia tu.
Anawasalimia tu, anapita viongozi wa chama.
Karibu sana.
Vipi hali?
Salama.
CCM oye.
Oye.
Nashukuru. Habari jamani.
Wageni wetu mbalimbali toka Compassion,
Habari?
Salama, karibu sana.
Salama.
mkuu wetu wa wilaya jamaa.
Sasa.
Salama.
Tunakukaribisha sana, tunakukaribisha sana mgeni wetu rasmi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Basi viongozi wachache wataendelea kuwa naye kama nilivyoeleza.
Mkuu wa wilaya akiwa anasalimiana na wenyeji ambao wanampokea hapa katika shule hii ya sekondari ya Bushigwamala kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa, na yeye ndiye anayekwenda kukabidhiwa kama mgeni rasmi na mkuu wa wilaya tayari kwa ajili ya kwenda sasa.
Watu wengine wote turudi ukumbini, wengine wote niliowataja waendelee, wengine wote turudi ukumbini, kila mtu akae kwenye nafasi yake.
Na mtazamaji sasa anakwenda kuonyeshwa madarasa sasa kama ambavyo tayari amekwisha kukamilika. Unaweza ukamwona pia mkuu wa wilaya akiwa ameambatana na makamu askofu mchungaji kutoka kanisa la BMCC pamoja na mkurugenzi wa shirika la Compassion Mheshimiwa Mary akiwa anawatembeza katika madarasa haya ambayo yamejengwa ya shule hii ya sekondari ya Bushigwamala katika kijiji hiki cha Bushigwamala wilaya ya Busega iliyoko hapa katika mkoa wa Simiyu. Ni tukio la kipekee sana na la baraka pia, lakini pia ukombozi kwa kijiji hiki cha Bushigwamala kuweza kujipatia shule ambapo awali watoto walikuwa wanatoka kutembea kilomita 9 kuweza kufika iliko shule kwenda na kurudi jumla ya kilomita 18, na sasa hivi basi wamepunguziwa zile kilomita kwamba wataweza kujipatia sasa shule hapa karibu katika kijiji hiki cha Bushigwamala kilichoko hapa katika wilaya ya Busega katika mkoa wa Simiyu. Na huyu ni mkuu wa wilaya akiwa ameambatana na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la BMCC TAG ambao ndio wawezeshaji wa shule hii, akiwa ameshirikiana na shirika wenza, shirika la Compassion International na mkurugenzi wa shirika la Compassion International wakiwa wameambatana nao pia kuweza kuwaonyesha madarasa ambayo tayari yamekwisha kukamilika kwa ajili sasa ya kwenda kuanza kutumika.
Wape kibao fulani ambao wataonyesha.
Pia mtazamaji unaweza ukaliona wamefanikiwa pia kuotesha miti ambayo pia itakuwa ni nzuri kwa mazingira ya shule. Shule ni nzuri, imejengwa vizuri, lakini pia ipo maabara ambayo pia inaendelea kujengwa kwa ajili ya kuhakikisha pia wanafunzi wanaweza pia kujifunza kwa njia ya vitendo. Tayari Mheshimiwa mkuu wa wilaya akiwa ameambatana na wawezeshaji wa shule hii kwa maana ya kanisa la BMCC TAG pamoja na shirika wenza, shirika la International la Compassion International, wakiwa wanatoka sasa kutoka kwenye madarasa na sasa hivi sasa wanaelekea kwa ajili ya kwenda kuanza shughuli hii ya makabidhiano rasmi ya shule hii hapa katika kijiji hiki cha Bushigwamala
Mgeni wetu rasmi sasa
katika mkoa wa Simiyu wilaya ya Busega.
tusimame wote kwa pamoja, tupige makofi, tushangilie. Kina mama, sijasikia vigelegele kina mama, bado sijasikia vigelegele kina mama. Vigelegele, vigelegele na makofi, vigelegele na makofi. Tushangilie, tushangilie, tushangilie. Aha. Aha. Aha, wakati wageni wanaketi taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ya leo tuko hapa kwa ajili ya tukio moja tu. Tukio hili ni kubwa, siku ambapo kanisa la Tanzania Assemblies of God wakishirikiana na Compassion International Tanzania wanakabidhi shule hii ya sekondari ya Bushigwamala. Ni wachache wanaweza kulitamka hilo jina Bushigwamala. Mha. Hebu sema, jaribu kusema mha. Ni wachache wanaweza kuisema hiyo mpaka umemaliza degree 3. Kwa hiyo sekondari ya Bushigwamala leo itakuwa inakabidhiwa rasmi, na ninaamini mgeni umeshapita umeona maeneo yale.
Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya ya Busega, Mheshimiwa Faiza Salim, Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Busega, Mheshimiwa diwani kata yetu ya
Kabidhi majengo haya ya madarasa, vyoo na ofisi pamoja na maabara ya shule yetu ya hapa kijiji cha Bushigwamhala. Bushigwamhala. Amen. Nafanyia mazoezi. Ndugu mgeni rasmi, pili napenda kukushukuru wewe binafsi kwa utayari wako na kwa kuona umuhimu wa kushiriki katika shughuli hii. Huu ni udhihirisho kuwa wewe ni mdau mkubwa wa maendeleo ya mtoto na kijana katika nchi yetu ya Tanzania. Shirika letu la Compassion International Tanzania ni shirika la Kikristo la kimataifa linalojikita katika maendeleo na utetezi wa mtoto, na tunatumia mbinu mtambuka katika kukabiliana na changamoto za kimaendeleo zinazowakabili watoto kutoka kwenye kaya maskini. Baada ya kuanzishwa kwake mwaka 1999, Compassion imekuwa kati ya moja ya mashirika makubwa ya Kikristo ya maendeleo hapa nchini. Kwa sasa Compassion International inafanya kazi na makanisa washirika wenza kwenye mikoa 21 ya Tanzania bara, kwenye halmashauri 80, na pia kufikia sasa shirika linafanya kazi na makanisa zaidi ya 550, na huku watoto na vijana zaidi ya 115,000 wakiwa wamefadhiliwa moja kwa moja. Ndugu mgeni rasmi, kijiji cha Bushigwamhala ni moja kati ya vijiji vinavyofikiwa na mradi wa Everyone Rises ambao umefadhiliwa na shirika la Compassion International Tanzania kupitia kanisa mshirika mwenza TAG Beacon Mission Christian Center. Mradi ambao upo kwenye majaribio ya namna ambavyo kanisa linaweza kushirikiana na jamii moja kwa moja kwa kutatua changamoto za kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2024 yalifanyika mafunzo ya uhamasishaji yaani cover katika kijiji cha Bushigwamhala. Mafunzo haya yalibeba maudhui inaanza na mimi. Yalilenga katika kuelimisha wananchi juu ya namna ya kutatua changamoto zao walizonazo kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka. Mafunzo haya yamekuwa chachu kubwa Ya kuwaunganisha wananchi pamoja katika kufanya mambo mengi ya kimaendeleo. Na katika mafunzo haya wananchi walipata fursa ya kuainisha changamoto kubwa zinazowakabili katika kijiji hiki. Moja ya changamoto kubwa iliyoonekana ilikuwa ni ukosefu wa shule ya sekondari ambao umewapelekea watoto wa Bushigwamhala kutembea umbali mrefu kutoka hapa kijijini kwenda sehemu ambako watapata huduma ya shule. Umbali wa shule umesababisha uwepo wa mambo mengi kwa watoto ikiwemo ufaulu duni, watoto kutomaliza shule, mimba za utotoni na kesi nyingine za ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Mwishoni mwa mafunzo haya, kanisa la TAG Bushigwamhala pamoja na wanakijiji walijiwekea mikakati ya namna ya kutatua changamoto hii. Kanisa la TAG lilitafuta wahisani kupitia andiko mradi kwa ajili ya kujenga miundombinu itakayotumika katika ujenzi wa sekondari. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwamba andiko lile tulichakata na tuliwasilisha kwa wahisani na tulipata kiasi cha fedha za Kitanzania 116,600,000 milioni ili tuweze kutekeleza afua hii. Na kiasi hicho cha fedha ni kidogo sana kulinganisha na kazi iliyo jinsi ilivyokamilika mahali hapa, ambapo tumeweza kujenga madarasa matano, ofisi, vyoo na matofali 6,000 kwa ajili ya vyumba viwili vya maabara pamoja na store. Hili limewezekana kwa sababu wananchi wa Bushigwamhala waliungana na kanisa kuhakikisha ujenzi huu unakamilika. Tujipatie makofi hapo. Wanakijiji waliweza kuchangia fedha pamoja na nguvu zao, ambayo kwa sehemu kubwa ilipunguza sana gharama za uendeshaji kwa ujumla katika ujenzi wa madarasa hayo. Na fedha kiasi kama ilivyotajwa hapo awali ilitoka kwa hisani. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo imeandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia kutoka kitabu kile cha Luka 19:26, neno la Mungu linasema, nawaambia kwamba kila aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu hata alicho nacho atanyang'anywa. Neno hili limetimia kwa wanakijiji wa Bushigwamhala. Baadaye serikali yako iliongeza kiasi cha shilingi milioni 96,500,000 kwa ajili ya kukamilisha miundombinu hii. Naomba tuipongeze serikali. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya jambo hili. Ndugu mgeni rasmi, leo hii majengo ya madarasa yamekamilika na watoto wameanza kuyatumia kwa ajili ya kusomea. Ni heshima yangu kubwa mbele za Mungu na mbele yako kuyakabidhi majengo haya ili yaendelee kutumika kwa mustakabali wa uhitaji uliokuwepo. Ni imani yangu wanafunzi wa Bushigwamhala watakuwa na ufaulu mzuri, watamaliza shule bila kuacha wala kupungua, na hatimaye kutokomeza mimba za utotoni na kesi za unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu wa kike. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, kipekee napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kushirikiana nasi katika kuendelea kufungua mtoto na kijana kutoka kwenye umasikini. Niwashukuru sana kanisa la TAG kwa kutuunganisha na jamii ya Bushigwamhala, na kwa upekee mkubwa niwashukuru viongozi wa kijiji, kipekee mwenyekiti na diwani. Nakumbuka nilikuja hapa na walikuwa wameshaanza kazi, lakini tuliona ile ari, mwamko, utayari kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu wa hapa Bushigwamhala wanapata elimu iliyo bora. Asanteni sana viongozi wetu. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na shukrani hizi, naomba kuleta maombi yafuatayo. Namba 1, tunaomba serikali ifanikishe usaili kamili wa shule hii ili iendelee kutoa huduma tarajiwa kwa watoto wetu. Najua kuwa shule hii kwa sasa iko chini ya uangalizi wa shule ya Kalemera. Ni shauku yangu kuwa muda si mrefu itaanza kujitegemea yenyewe. Ombi la pili, tunaomba serikali iongeze walimu Wa kutosha ili kukabiliana na mahitaji ya wanafunzi hapa shuleni. Ombi letu la tatu, tunaomba serikali ilete zana za kujifunzia ikiwa ni pamoja na vitabu, vifaa vingine ambavyo vinaweza kutawezesha mchakato mzima wa wanafunzi kujifunza ili waweze kutimiza malengo yao ya kielimu. Basi kwa kufika mwisho, nashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.
Mgeni rasmi, naomba nikukabidhi risala yetu. Asante. Unaweza ukakaa na nitamuomba mchungaji wangu mwenyeji wa mahali hapa ataisoma risala yangu hii kwa sauti ya kusikika. Karibu mchungaji, uisome.
Tanzania Assemblies of God Beacon Mission Christian Center TAG BMCC. Risala ya kukabidhi miundombinu ya madarasa, ofisi na vyoo vya shule ya sekondari Bushigwamala kwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Busega inayosomwa leo tarehe 24 mwezi wa 8 2024 katika kijiji cha Bushigwamala. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania, mama yetu Mary Lema, mpendwa baba askofu wa kanda, mpendwa baba askofu Mbuke, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG BMCC, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega, mkuu wa division ya elimu sekondari, meneja mwandamizi wa shirika la Compassion International Tanzania, meneja wa vitengo na kanda mliopo, wapendwa waangalizi wa sehemu, baba wachungaji mliopo, wawezeshaji wote mliopo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kalemela, waheshimiwa madiwani wengine na mkuu wa shule ya sekondari Kalemela, wazee wa kanisa la TAG BMCC na TAG BRMCC, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Bushigwamala, wenye viti wa vitongoji mliopo, ndugu viongozi wa chama na serikali, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye aliyetupa uzima hata kufika siku hii ya leo kubwa na ya kihistoria katika kijiji chetu cha Bushigwamala. Aidha, napenda kushukuru wewe mwenyewe pamoja na timu yako ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya kwa kukubali wito wa kuja kuhudhuria hafla hii fupi ya kupokea miundombinu ya shule ya sekondari Bushigwamala ambayo imejengwa kwa ushirikiano wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mission Christian Center kwa hisani ya shirika la Compassion International Tanzania kushirikiana na serikali pamoja na wanajamii ya Bushigwamala. Kipekee napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa shirika la Compassion International Tanzania kwa ushirikiano ambao shirika lako limeonyesha kwa kanisa letu la TAG BMCC katika kufanikisha ufadhili wa ujenzi wa miundombinu hii inayokabidhiwa hii leo. Tunamshukuru sana kwa kuja pamoja na wafanyakazi wengine wote wa shirika. Mungu awabariki sana. Vile vile nishukuru serikali ya kijiji hiki, Mheshimiwa diwani, mtendaji, mwenyekiti na jamii nzima ya wana wa Bushigwamala kwa ushirikiano mkubwa mliotupatia toka tulipoonesha nia ya kuanzisha mradi huu. Hakika Mungu awabariki sana.
Amina.
Ndugu mgeni rasmi, nianze na historia fupi ya ujenzi wa sekondari hii hapa kijijini. Kijiji cha Bushigwamala ni pamoja Ni moja ya kati ya vijiji vinavyofikiwa na mradi wa Everyone Rises ambao umefadhiliwa na shirika la Compassion International kupitia washirika wenza na makanisa. Ujenzi wa madarasa haya ya shule ya sekondari ni matokeo ya mazoezi makubwa mawili yaliyofanyika katika kijiji cha Bushigwamala. Moja, utafiti uliofanyika tarehe 5 hadi tarehe 8 Novemba 2021 kijijini hapa kwa lengo la kujifunza hali ya maisha ya watu. Matokeo ya utafiti huu yalionyesha kuwa kiwango kikubwa cha wanafunzi ambao hawamalizi elimu yao ya sekondari kwa sababu ya mwendo mrefu wa kilomita 9 kufika Kalemera mahali shule ilipo na kupelekea mahudhurio hafifu shuleni, ufaulu mdogo, mimba za utotoni na mambo yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa wanafunzi wa kike. Sababu ya mambo hayo ni kwamba kijiji hakikuwa na shule ya sekondari. Ni mafunzo ya uhamasishaji wa rasilimali, yani COVER, yaliyofanyika tarehe 25 hadi 26 Februari 2022. Mafunzo haya yaliwapa fursa wanajamii kubaini changamoto walizonazo, rasilimali walizonazo na namna wanavyoweza kutumia rasilimali hizo kutatua changamoto zilizopo. Mafunzo haya yaliongozwa na kauli mbiu inayosema COVER inaanza na mimi. Na uchambuzi huu ulionyesha namna ambavyo changamoto zinazozunguka ni chache kulinganisha na rasilimali zilizopo. Lakini pia wanajamii waliona jinsi ambavyo wao wenyewe ni suluhu namba moja kwenye utatuzi wa changamoto zinazowazunguka. Mafunzo haya yamekuwa chachu kubwa ya kuwasogeza wananchi pamoja na kuthubutu kufanya mambo mengi ya kimaendeleo. Kufuatia mambo haya mawili tajwa hapo juu, kanisa la TAG BMCC lilifungua kituo cha maendeleo ya mtoto na kijana kilichopo kitongoji cha Bugando, mwendo kama wa kilomita 1.5 kutoka hapa sekondari mnamo mwezi Februari 2022, na watoto 150 kutoka kaya maskini waliandikishwa. Sambamba na hili, kanisa liliona vyema kutafuta wahisani na wa kusaidia jamii kupata walau majengo kadhaa ya madarasa ili kuanzisha shule ya sekondari hapa kijijini. Uwepo wa shule hii utasaidia kupunguza masuala ya utoro uliokithiri, ufaulu hafifu, mimba za utotoni na kesi nyingine za unyanyasaji wa kijinsia ambazo zimeonekana kuchangiwa na umbali wa huduma ya shule ya sekondari. Ndugu mgeni rasmi, kwa hatua za awali ilikuwa ni jambo jema pale ambapo uongozi wa kanisa ulikaa na uongozi wa kijiji kujadili swala hili na kugundua rasilimali zilizokuwa nazo katika kusaidia utatuzi wa changamoto. Moja, kijiji kilikuwa kimetenga hekari zaidi ya 9 kwa ajili ya shule ya sekondari na mazungumzo yalianza tangu mwaka 2020. Kijiji kilikuwa kimeanza ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Aidha, majengo hayo yalikuwa yamefika hatua ya lenta. Tatu, jambo hili la kujenga sekondari lilikuwa kwenye mpango wa maendeleo ya kijiji tangu mwaka 2020. Hii ilithibitishwa na mitasari ya vikao ya uongozi wa serikali ya kijiji na wananchi kujadili juu ya kuanzisha shule ya sekondari. Nne, kamati ya maendeleo ya kata ilifahamu swala la uanzishaji wa shule ya sekondari na uliweka katika mpango wa maendeleo ya kata. Tano, jambo hili la ujenzi wa shule lilikuwepo kwenye mpango mkakati wa halmashauri ya wilaya. Iliazimia kwamba hadi mwaka 2025 Ziwe zimejengwa shule 12. Mpaka mwaka 2021 halmashauri ilikuwa imefanikiwa kufungua shule 3 tu. Ndugu mgeni rasmi, kanisa kwa ushirika wenza na shirika la Compassion International Tanzania kwa kushirikiana na jamii lilifanya jitihada za kutafuta vibali vya ujenzi kutoka halmashauri ya wilaya ya Busega. Ashukuriwe Mungu mno, mwezi Julai 2022 ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri iliridhia ombi na kuruhusu kanisa na jamii kufanya kazi kwa pamoja kutimiza adhma hii ya kuwasaidia watoto wetu katika kijiji cha Bushigwamala na vijiji jirani pia. Baada ya kupata kibali, kanisa la TAG BMCC kwa ushirika wenza na Compassion International Tanzania lilifanya jitihada za kutafuta wahisani kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa neema ya Mungu, kanisa liliweza kupata jumla ya shilingi milioni 116,600 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ifuatayo: 4 vya madarasa, 2 ofisi moja ya walimu, 3 choo cha matundu 10 kwa ajili ya wanafunzi wa kike na wa kiume. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kiasi hiki cha fedha kupatikana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwitikio wa jamii ya Bushigwamala, serikali na kanisa. Kwa pamoja tumeweza kuongeza miundombinu zaidi kama ifuatavyo: 1, kujenga chumba kimoja zaidi cha darasa, hivyo kufika vyumba 5 vya madarasa. 2, kujenga choo cha walimu chenye matundu 2. 3, kujenga msingi wa jengo la maabara na kufyatua tofali 6,000 kwa ajili ya jengo la maabara. Kazi ya ujenzi wa miundombinu hii ilianza rasmi tarehe 14 Juni 2023 kwa wanajamii wa vitongoji 4 kujitokeza kuchimba msingi wa madarasa. Mnamo tarehe 10 Julai 2023 ujenzi wa msingi ya madarasa ulianza. Kazi hii imeendelea hadi kufika mwezi Agosti 2024. Ndugu mgeni rasmi, imekuwa ni jambo la baraka kwa sababu wanajamii wa kijiji cha Bushigwamala waliungana na kanisa katika kuhakikisha ujenzi huu unakamilika. Katika ujenzi huu wanajamii wameweza kutoa nguvu kazi kwa zamu kila kitongoji. Walichimba misingi, kukusanya mawe, moram, kumwagilizia tofali na majengo na kuchangia kuwalipa vibarua. Ni kazi kubwa, naomba tuwapigie makofi. Ndugu mgeni rasmi, kazi hii kubwa imefanikiwa sana baada ya jitihada hizi kuungwa mkono na serikali kama ilivyokwisha kusema hapo awali. Kwa neema ya Mungu, serikali ilileta kiasi cha shilingi milioni 97.5. Fedha hii ilisaidia kufanya mambo yafuatayo: 1, kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi moja yaliyojengwa kwa nguvu ya jamii hadi hatua ya upauaji. Kuweka gypsum na mfumo wa umeme kwenye vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja vilivyojengwa na kanisa. Kuweka vigae na mfumo wa maji kwenye vyoo vya wanafunzi na walimu. Kununua viti na meza 315 kwa ajili ya wanafunzi. 5, kununua viti na meza 9 kwa ajili ya walimu. Kuinua boma, jengo la maabara na kupaua, na kazi inaendelea. Naomba tupige makofi kwa ajili ya serikali yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule hii sasa imekamilika kwa kiwango cha kuweza kuchukua wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha tatu. Kwa taarifa zilizopo, kuna wanafunzi 67 wa kidato cha kwanza na wengine wa kidato cha tatu Watahamia hapa mwezi Septemba 2024. Tutafurahi zaidi endapo taratibu za usajili wa shule hii zitakamilika mapema ili kuwezesha shule kuchukua wanafunzi zaidi. Ndugu mgeni rasmi, mwisho napenda nirudie tena kumshukuru Mungu kwa kuliwezesha kanisa kutumika kama mdau wa maendeleo ya jamii ya Bushigwamala na serikali kwa ujumla, lakini pia niwashukuru sana wadau mbalimbali waliojitokeza leo katika hafla hii adhimu ya kukabidhi miundombinu hii ikiwa katika hali nzuri ya kutumiwa, hivyo kupunguza kero zilizokuwepo kwa vijana wetu na jamii kwa ujumla. Ni furaha iliyoje kwamba sio tu kukabidhi miundombinu hii, lakini tunakabidhi miundombinu iliyokamilika sasa na jamii ya Bushigwamala pamoja na serikali.